Jackson Duan, Musa Mohamed Mayeko wanafanya mchezo wenyewe sasa. Mali nayo Roger Zouma, mwiba wa kujidunga hauna pole, wanatangulia Bwana Pingo, ni kama sadaka wameitoa katika ibada ya Jumapili, sadaka ambayo amepokea kwenye kikapu Roger Zouma, na kushukuru kabisa mashabiki na wanafamilia wa Kakamega Homeboyz wamenyanyuka, lakini Luo wanaendelea kutoa maelekezo. Good pressing wameifanya, wanapigiwa kiduku katika ardhi ya Mulembe. Roger Zouma, goli lake la kwanza msimu huu, goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Bana Bengo. Mistake wameifanya, kujiamini kupitiliza kunaua, aliwachenga mpaka kamchenga mwenzake Jackson Duang. Good body positioning yake Roger Zouma, alijifungua mwili kabisa, akajua anautaka kumpiga mpira wapi. Barua aliyotuma imechanwa chanwa, haijafika kwa aliyetumiwa. Amekataa kuisoma, hata amekataa kuifungua. Wanatangulia Kakamega Homeboyz. Henry Omolo, Peter Ng'ang'a Thiong'o naletwa ndani, mkuu amekataa kwanza. Bizante anakuja kumalizia mwenyewe. Hilary Otieno Seba, top reaction ambayo anaifanya super sub. Dakika 8 tu amehitaji kuweza kupata goli. Walikuwa wapi mabeki ya Posta Rangers? Wote walimwacha Bisente apambane peke yake. Ile kauli ya umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, umeonekana. Utengano unawapa nguvu wapinzani wao. Mwendo ni wa kiduku mwanzo mwisho, wanapigiwa kiduku kwa mara ya pili ndani ya ardhi ya Mulembe. Hilary Otieno Seba, good reaction, follow up bora kabisa ameifanya. Ya kwanza ilikataliwa na mtu akuweza kumkatalia. Peter Ng'ang'a Thiong'o alipiga katikati ya mabeki wale, mabeki wote walikuwa wamesimama, wataulizwa alikuwa wapi, alifikia follow up vipi mbele ya mabeki wote wale. Hilary Otieno Seba anapata goli lake la pili msimu huu, lakini ni goli la pili kwa Kakamega Homeboyz siku ya leo.